Naitwa Richard Mwaikenda kutoka blogu ya Taifa ya CCM. Kwanza nikupongeze kwa kutekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini masuala ya uhalifu na hasa vibaka wameanza kuibuka hapa nchini. Lakini nitachukulia mfano tu hapa nyumbani kwako ambako ndo makao makuu ya nchi. Kuna eneo ambalo linaonekana limeshindikana ambalo ni Chang'ombe. Kila mara huko naambiwa kuna tukio hili, mara hili, mara hili. Je, jeshi la polisi limejipangaje kuondoa hiyo hali? La pili, kwanza hivi sasa mnajenga nyumba za watumishi, hongereni. Lakini naona ni kiduchu. Jeshi la polisi naona wanafadhaika na kuwaondolea ile faragha, kwa sababu asilimia kubwa wanaishi kwenye vibanda, ambapo kwa maeneo mengine hata ukipita tu unaona waliopo ndani. Je, unafanya jitihada gani kuhakikisha mnawajengea nyumba ambazo angalau zinalinda faragha yao? Lingine ni kwamba kuna mtindo, ukienda kituo cha polisi kama una simu zako na kunyang'anya, uruhusi tena kuwa na mawasiliano yote, hata mara nyingine kutoa taarifa kwa ndugu zako kwamba nimekamatwa, niko polisi. Na ninachojua kwamba unapokamatwa ukiwa pale polisi ni kwamba wewe huna hatia, lakini una haki hata kujulisha ndugu kwamba wajue wewe uko wapi. Nasema hilo kwa sababu hata mimi liliwahi nitokea. Nilipelekwa kwa sababu eti nilikata kumpisha trafiki kukaa kiti cha mbele cha daladala kwa kusingiziwa hilo. Lakini nilinyang'anywa na nikanyimwa na haki yangu ya kutumia simu. Lakini najua vile pale pale kituoni kuna simu ambazo ni haki ya mtuhumiwa kutumia simu za kituo kutoa taarifa nyumbani. Je, hili huu utata huu mtauondoaje? Asante.
Pole sana rafiki yangu Richard Mwaikenda kwa hayo yaliyokukuta, na nianze na hilo hilo. Nimekuwa nikieleza mara nyingi sana kwamba jeshi la polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na PGO ndiyo kiongozi wa namna ambavyo kila askari kwa ngazi ya cheo chake anapaswa kubehave, na uzingatiaji wa sheria hizo ndiyo pekee unaoweza kutusaidia kuhakikisha kwamba wanatenda haki kwa wananchi, lakini pia na wananchi nao wanaona haki ikiwa inatendeka. Wako baadhi ya wenzetu ambao ni askari wasiojitambua na pengine wanadhani kuwa polisi ni swala ni kujionyesha kwamba wewe una maguvu, una mamlaka. Hapana, ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo nikubaliane kwamba kumnyang'anya mtuhumiwa mawasiliano ya simu asiwezi hata kuwasiliana na ndugu zake kwamba amefikishwa kituo cha polisi, kwanza sio sawa sawa. Lakini kutokumpa fursa ya kuwasiliana hata kwa simu ama ya kwake au ya polisi, kumjulisha ndugu yake kwamba nimefikishwa kituo cha polisi kwa tuhuma 1, 2, 3, na yenyewe sio sawa sawa. Wanaofanya hivyo wanafanya kinyume cha utaratibu wa jeshi la polisi na ni tabia yao mbaya tu, na watakapogundulika tutachukua hatua dhidi yao. Na kama unahisi unamfahamu na ulivyofanyiwa, naomba uniandikie, uniletee malalamiko hayo ili nishughulike na huyo aliyefanya hicho kitu. Jambo jingine ambalo umeuliza, umezungumzia kuhusu nyumba za polisi kwamba hazitoshi. Ni kweli tunafahamu kwa takwimu tulizonazo nyumba za polisi hazitoshi, na polisi wengi wanaishi uraiani, na pengine sio sawasawa kwa mtu ambaye ni law enforcer akawa anakaa uraiani huko huko ambako baadhi wengine watuhumiwa wako huko huko. Na ili kutosheleza, tunahitaji uwekezaji mkubwa sana. Tunahitaji kuwa na kambi ambazo wanaishi askari polisi karibu na vituo, lakini pia na maeneo maalum wanayoweza wakajengewa nyumba zao, kama ambavyo tumeanza kufanya kwa baadhi ya maeneo ambapo tumejenga nyumba zile za Oyster Bay na tumejenga na nyingine karibu 350 kule Dar es Salaam kule, na zimesaidia kwa kiasi kubwa. Ni imani yangu kwamba kwa kadri tunavyokwenda tukipunguza changamoto itakuwa inapungua, lakini tunafahamu kwamba bado tunayo changamoto kubwa, na nikubaliana na wewe kwamba bado kazi mbele, hizi ni kiduchu. Lingine uliosema ni kuhusu uhalifu wa vibaka baadhi ya maeneo ya Dodoma na hasa Chang'ombe, lakini na maeneo yanayofanana na hivyo kwa nchi nzima. Hivi sasa tunayo changamoto kubwa, na pengine mitaani kumekuwa kuna watu wengi sana ambao hawajishughulishi na shughuli yoyote kuliko inavyofikiriwa, kwa sababu utashangaa uhalifu unatokea wa vibaka ni wa mtu ambaye anamjua mtu anayemwibia. Wapangaji wako 9 katika nyumba moja, halafu aliyesafiri tu na nyumba yake ikafungwa, ndio unakuta pameibiwa. Hivi hao huyo mwizi aliyetoka nje amejuaje kwamba huyu kasafiri? Nyumba imefungwa, umeenda kazini, haijulikani na nyumba imefungwa na ina fence. Hivi anayejua kwamba hii nyumba pamoja na fence yake lakini imefungwa, lakini humu ndani huku hakuna mtu, ni nani? Si lazima atakuwa jirani au vijana wanaokaa maeneo ya jirani au wazee wanaokaa. Maana sisi tuseme tu vijana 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 vijana, hata mingine ni mizee tu kazini, lakini mijizi. Kwa hiyo anauza ile, anauza dili, anaambia bwana, hapa hii nyumba huyu jamaa waga anatoka saa fulani anarudi saa fulani. Na ndio maana kibaka au mwizi huyo anafanikisha jambo lake, iwe mchana au usiku. Lakini nitoe rai kwamba ulinzi wa nyumbani kwako wa kwanza ni wewe mwenyewe. Tusiache maeneo yetu yakiwa unattended. Ni lazima tuhakikishe kwamba maeneo yetu ya nyumba zetu wakati wote yanakuwa na mtu anayeangalia au mnakuwa na ushirikiano katika kuangalia. Vibaka hawa na hali iliyopo na dunia inavyoendelea wataendelea tu, kwa sababu mafanikio haya ndiyo yanayoleta sasa, yanaongeza mpaka vibaka. Tuna umeme, tuna serikali ya sisi imepeleka umeme kila kijiji. Watu wanaangalia TV, wanaangalia demand ya maisha imeongezeka. Watu wanamiliki simu, karibu kila mtu anamiliki simu. Simu inahitaji vocha. Sehemu za starehe zimekuwa kila mtaa. Hapa Dodoma kuna Bamba la Gasi, wapi kuna Royal, kuna si Rainbow, kuna sehemu za starehe, na ukienda weekend pale watu wamejaa, wanakula raha. Hakuna mtu anayekubali yani weekend ifike awe hana hata 50,000. Kwa hiyo ugomvi na mapambano ya maslahi kutafuta kwa ajili ya kukidhi mahitaji matakwa ni mkubwa. Kila mtu ana mtoto wa sekondari anataka hada, kila mtu ana pikipiki. Sasa hivi watu hawatembei kwa miguu. Kwa hiyo mahitaji yameongezeka. Kila mtu anataka kuwa na bodaboda, kila hapa na hapo mtu anataka 2000 bwana, 1000. Bila hela maisha yamekuwa hayaendi. Sasa kwa polisi peke yake hatuwezi. Hatuna polisi wa idadi ya kuweza kulinda kila nyumba ya mtu. Kwa hiyo namba moja ni wewe mwenye nyumba ujihakikishie usalama ule wa msingi wa kuhakikisha kwamba huibiwi. Unaondoka abaki mtu. Unafunga madirisha, funga vizuri. Unafunga mlango, funga vizuri. Timing sasa hivi unaweza ukaenda chooni tu huku kibaka anaingia kishatekeleza uhalifu katoka. Wako wengine ambao ni wajanja wa zile master key. Ikibidi hata vitasa kwa wale wenye uwezo badilisha, ikibidi tuweke kamera. Maana teknolojia, hao watu hao na wenyewe wanaenda wanasukumwa na msukumo wa mahitaji. Kwa hiyo sasa hivi mimi by assumption kila mtu ni kama mwizi tu. Kwa sababu mtu anamuona amevaa vizuri, anaendesha bodaboda, halafu mara anageuka kuwa jambazi. Akiona mkoba unaning'inia hivi hivi ule hauna hela ule, anakwapua. Kwa hiyo sasa hivi jamani tusiaminiane.